Kwa majina anaitwa Luiza John, ni mratibu wa mashindano ya Mbeya Tulia Marathon mwaka 2021. Mashindano ya mwaka huu kwa kweli yana mtazamo wa tofauti kwa sababu tumepata washiriki wengi tofauti na mwaka jana, na mpaka sasa hivi tupo hapa uwanjani watu wanaendelea kujisajili kwa wingi. Na kitu ambacho kimenifurahisha kwa mwaka huu, wana Mbeya wamejitokeza kwa wingi na bado wanataka kuja kujirejista. Kwa hiyo mashindano ya mwaka huu naona yana mabadiliko makubwa sana. Pia kuna washiriki ambao wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Olympic 2021 wameshafika katika jiji letu hili la Mbeya kwa ajili ya mashindano haya ya Mbeya Tulia Marathon. Na leo asubuhi wamefanya registration na wamefanya warm up katika uwanja wetu, na sasa wameenda kujipumzisha kwa ajili ya kuja kufanya mashindano hayo. Na pia kuna Wakenya watakuwepo, Waganda, tayari wote walishawasili na wameshachukua namba zao, wanasubiri haya mashindano waweze kushiriki kwa ufasaha zaidi.
Mimi naitwa Thomas John, ni kocha wa timu ya taifa ya riadha. Timu yenyewe iko Arusha, sehemu inaitwa Olmotonyi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote kuja kushiriki pale na kufanya mazoezi pamoja na timu ile. Kingine, na tumekuja hapa Mbeya kwa ajili ya kujipima ili tujiridhishe tuna mazoezi yetu tunafanya kiasi gani ili tuweze kufanikiwa kwa ajili ya mashindano ya qualify kwenda Olympic itakayofanyika Tokyo mwaka 2021. Timu ya taifa ya riadha imekuja na wachezaji 9 ambao wengi wao wanashiriki mashindano ya half marathon, kwa sababu wengi wanajiandaa kwa ajili ya marathon na wengine wanakimbia wanajiandaa kwa ajili ya mita 10,000, yani kilomita 10 za uwanjani. Kwa hiyo tumeona mbio ya katikati ya kushiriki wote ni kilomita 21. Na wengine watashiriki mashindano mita 1500 kwa sababu wanajiandaa na mita 5000 ya uwanja na mita 800 ya uwanja. Kwa hiyo watafanya mashindano hayo, na tunaamini kuwa kwa maandalizi waliofanya pale Olmotonyi na mazoezi walifanya chini ya viongozi wao watafanya vizuri sana. Kweli kuwa tunahitaji wachezaji wengi wengi iwezekanavyo kwenye timu ya taifa ya riadha, na hii ni fursa imeandaliwa ili tuwaone watu wanaweza kufanya vizuri ndani ya Tanzania hii, wanaweza kujiunga na timu ya taifa ili riadha Tanzania ikue. Kwa hiyo tunaamini hivyo kwamba kesho tutaona watu watakaomshinda mchezaji yule anayejiandaa timu ya taifa, pia nafasi yake kujiunga na timu ya taifa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote washiriki na tuwaone ili wajiunge na timu ya taifa.
Kwa jina naitwa Failuna Abdu Matanga, nimetokea Arusha, Tanzania. Nimekuja hapa mimi kama mshiriki na pia ndo kazi yangu. Mimi nafanya mazoezi kila siku. Nimejiandaa vizuri kwa sababu nafanya mazoezi kila siku. Na tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kesho tukifikisha salama, tutakimbia na pia Mungu atatujalia tutafanya vizuri. Na pia nasema kwa Olympic mimi nafanya mazoezi na wahidi mwaka huu nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kama Mwenyezi Mungu akinisaidia siku ambayo ijayo. Kwa mimi kama mimi nasema kuwa kesho nakimbia kilomita 21. Ndo hapa tunajipima pia tumefikia kiwango gani, nimefikia kama mimi nimefikia sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kama huu ugonjwa wa corona umetuathiri sana, kwa sababu Ulaya sasa hivi mbio nyingi sana zimefutwa. Ndio maana hata pia nimekuja kujaribu hapo. Ingekuwa kama Ulaya huyu mdudu hamna huyu wa corona, Mungu ametusaidia tungeenda hata Ulaya, lakini Mungu ametusaidia sasa hivi. Na pia hii Tulia ndo kuja kujipima tumefikia wapi.
Kwa majina naitwa Elias Tirani. Ni bingwa wa mita 100 na 200. Okay, kiupande wangu mimi nimejiandaa vizuri tu kupitia kocha wangu Tumetrain so hard kwa ajili ya mashindano haya. So naamini nimekuja kuchukua ubingwa na kutetea ubingwa wa Upinzani ni upo, ni mkubwa sana. Sasa sisi Pwani upinzani wetu mkubwa ni upo Zanzibar. Kwa hiyo upinzani utakuwa mkubwa sana na sisi kama Pwani tumejiandaa vizuri, tunaamini tutachukua ubingwa. Hapana, naona kwa upande hapa, upande wetu hamna sio upinzani kwa sababu mashindano yameandaliwa kwa ajili yetu sisi. So wao hayawahusu kwa sababu inabidi tutengeneze timu ya Olympic ya Tanzania, so timu ya Olympic ya Kenya. Kwa hiyo mashindano yameandaliwa hapa Mbeya, kwa hiyo inabidi sisi tupambane ili tutengeneze timu nzuri ya Tanzania. Yeah.
Kwa jina naitwa Matayo Yeremia Sima, natokea mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuja kushiriki mbio hii ya Tulia Marathon nikiwa na matumaini kibao kwa sababu nimefanya mazoezi ya kutosha, na yote namshukuru Mungu kwa sababu niko na afya njema na hali ya hewa inaruhusu. Naamini nitafanya vizuri nikiwa mzima wa afya.
Grace Jackson Charles kutokea JKT. Ndo kwa mara kwanza kufika Mbeya na ni mashindano yangu ya mara ya kwanza kufika hapa Mbeya. Matarajio yangu ushindi. Yeah.